Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu sababu siku ya jana tumefanikiwa kupata keshi na ahadi jumla 830,000 na ngapi mchungaji? 59,000. Tumepata jana jioni 859,000. Utagundua bado tuna upungufu. Lakini bado niwapongeze sababu watu jana wametoa kwa moyo wa Mungu. Niliwaambia kutoa kwa moyo wa kupenda sio kutoa kidogo. Kwa maana Mungu ni pendo. Wanaotoa kwa kupenda maana yake wanatoa vyote kama Mungu aliyependo alivyotoa vyote. Haleluya. Unajua shetani ni ajabu sana. Eti mnatulazimisha kutoa, acha tutoe kwa moyo wa kupenda. Ukitoa kwa moyo wa kupenda maana yake uko tayari kufa kwa ajili ya watu fulani waokolewe. Uko tayari kufa kwa ajili ya jengo la conference likamilike. Haleluya. Nimefurahi sana kuona kuwa Wachaga mnampenda Yesu, kwa maana Mungu ni pendo na tumetoa kwa kupenda. Haleluya. Goli letu ni 1,400,000 pastor na 300,000. Tumesaliwa na shilingi 500,000 hivi. Tunazimalizia jioni. Wanaosema Mungu atusaidie jioni tuzimalizie, onyeshe mikono. Maana wengine hawanyoshi, mnaniaga. Nimesema mnyoshe, zimefanyie hivi, mimi siondoki leo. Haleluya. Ni mpaka kieleweke. Haleluya. Wanaosema tunaomba Mungu jioni tumalize. Barikiwe sana. Na wewe ambaye jana ukuwepo, nikishuka hapa hauna haja ya kusubiri sana. Muone mchungaji wetu yupo hapa, mchungaji Mramba. Nione. Tunatamani haya mambo kwa sababu ni ibada, matoleo ni ibada, basi tutoe, yani toa na kutoa na kutoa kwa utukufu wa Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji Elia David ambaye tuko naye hapa, yeye anatokea kule Muheza. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo umekuwa ukiendelea kubariki mkutano kwa mafundisho moto moto. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji Tumaini Mchome kutokea kule Lushoto. Bwana akubariki sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Onesmo Mramba ambaye yeye ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Rombo, ambao ameniambia yeye katika mtaa wake kuna makambi manne. Ni manne matano? Matatu. Hili ni moja kati ya makambi matatu ambayo anayasimamia. Niseme tu ya kwamba Bwana ametupatia umoja sisi wachungaji, kama alivyoomba ya kuwa wanafunzi wake na wawe na umoja. Muendelee kutuombea, sisi tuko pamoja. Na ndio maana unaona mambo yanaenda hivi. Leo tuna wachungaji wageni, tuna mchungaji Sukums. Mengine mpaka ufanye mazoezi. Sukums. Huyo ni mchungaji kutokea kule TRVF. Sukums Emilio. Sukums Emilio. Majina haya mpaka uende huko, mpaka unywe mbege sijui. Najua tuko Rombo hapa. Rombo nasikia hata mtoto mdogo asubuhi anaamkia mbege. Lakini pia namshukuru Mungu tuko na mchungaji Edram Paulino, yeye ni mwanafunzi kule Bugema University. Salimia watu wa Mungu. Meka wachungaji karibuni sana. Na wachungaji wote mlioko hapa ambao wengine huenda hatujafahamu majina yenu, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Makambi haya ni makambi yenye kauli mbiu inayosema nitakwenda nikimtumaini, Nitakwenda nikimtumaini. Makambi kituo cha Mkuu Rombo 2025. Somo langu la leo lina kichwa kinachosema ni kwa nini umeiba miungu. Ni kwa nini umeiba miungu? Ndilo somo langu la mchana wa leo, kabla hatujaenda kula chakula. Na niwapongeze, mna vyakula vizuri sana. Yaani wachungaji tunakula mpaka mimi na wasiwasi nguo zitaanza kubana. Bwana wabariki sana. Watu wa Rombo nyie ni watu wazuri sana. Nadhani ndio maana Pastor Mramba amehamia tu juzi. Naona ameshanenepa. Rombo nyie, Mungu mna kiti chenu mbinguni nyie. Ninaamini sio mbege, msimpe mbege mchungaji. Mbona umeiba miungu? Ndilo somo la mchana wa leo. Na somo letu linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 31 na lile fungu la 30. Mwanzo 31 fungu la 30. Lakini tutazama katika sura hiyo yote ya kitabu cha Mwanzo. Tuangalie Bwana akiuliza. Jana Bwana aliuliza akitaka kujua wale kenda wako wapi. Anauliza akitaka kujua hivi hawakupona wote 10? Hawakupona wote 10? Mbona Msamaria unarudi peke yako? Wale kenda wako wapi? Jana tukagundua kwamba Mungu anahitaji shukurani na anastahili shukurani, na anasisitiza katika mikutano hii kila mmoja achunguze kwa muda wa mwaka mzima, toka makambi ya mwaka jana hadi kufika makambi ya mwaka huu, Bwana amekutendea nini? Na hatimaye uchague kuwa Msamaria aliyerudi akirudisha utukufu. Na kesho itakuwa ni siku ya kurudisha sadaka ya kutoa sadaka ya shukurani ya vitu. Yaani kuku utaleta, ng'ombe utaleta, nafaka utaleta, ndizi utaleta, shukurani. Ikiwa ni mfanyabiashara, ikiwa una stationery, yani unaleta vitu kutoka katika kazi zako za mikono, ukimwambia Mungu asante kwa mwaka mzima nimeuona mkono wako katika biashara zangu, nimeuona mkono wako katika mashamba yangu, nimeuona mkono wako katika ajira yangu, nimeuona mkono wako katika masomo yangu. Kesho jioni hapa patajaa watu wenye vitu, watu wenye sadaka ya shukurani ya vitu na fedha, na mwisho wa hotuba tutavipiga mnada, tutaviuza. Usipange kukosa kesho. Kumbuka leo jioni tunamalizia ile 500,000 iliyobaki, si 500,000 laki ngapi jioni. Kesho ni siku ya kutikisa muganda. Maandiko yanasema tikisa muganda, tikisa muganda. Kesho fungua nami kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31, tunapokwenda kuzama katika somo letu la leo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31 kama nilivyosema, na fungu la 30. Mwanzo 31 na fungu la 30, neno la Mungu linasema hivi: basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako.
Mbona basi umeiba miungu yangu? Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona umeiba miungu yangu? Hilo lilikuwa swali la Labani, swali ambalo lilikuwa likimwelekea Yakobo. Yakobo ambaye tunafahamu ya kwamba mara baada ya kuiba uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake nani? Esau. Mama akatazama akaona sura ya Esau ya kuwa ina ghadhabu, akamwambia, sikia Yakobo, kimbia kwa kaka, kimbia kwa kaka, kimbia kwa kaka, mjomba wangu, nenda kwa mjomba wako ambaye ni kaka yangu, ukajifiche huko. Yakobo akaondoka akaenda kwa Labani. Nini kilitokea? Hata Yakobo anakutana na swali gumu, swali ambalo halikutegemewa kutoka kwa mjomba ambaye sasa ni baba mkwe, swali ambalo halikutegemewa kutoka kwa mtu ambaye amekukabidhi watoto wake. Ukiangalia fungu lile la kwanza katika Mwanzo 31 utaona wazi Biblia ikisema yafuatayo: basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Fungu la 3. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako, nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakupa, nami nitakuwa pamoja nawe. Haleluya, haleluya, takuwa pamoja nawe. Kumbe sababu ya Yakobo kuondoka ni kwa sababu Mungu wa mbinguni alimuagiza Yakobo aondoke. Yakobo anaondoka kwa kutii agizo na maelekezo ya Bwana. Nitakwenda nikimtumainia nani? Yesu. Yakobo akaitika. Haikutosha. Yakobo ukiendelea, aliondoka akaenda kumwambia mke wake Lea, akamwambia mke wake Rachel, akamwambia sikiliza, sikiliza, mnajua kabisa ya kuwa mimi nimekuwa nikifanya kazi hapa, lakini baba yenu amekuwa akinibadilishia ujira, lakini Mungu wa baba yangu amenitokea na kuniambia kuwa nirudi nyumbani kwetu. Lea pamoja na Rachel wakasema, fanya kama Bwana Mungu wako alivyosema. Huwa nikiangalia haka kamjadala ka huyu mwanamume mwenye mitala aliyepata mitala kwa sababu alimpenda sana Rachel, na bahati mbaya Rachel alikuwa ni mdogo kuliko Lea, na katika mila za Mashariki ya Kati hauwezi ukaozesha mdogo kabla ya mkubwa hajaolewa. Usiku ilikuwa ni kawaida ndoa za Mashariki ya Kati kufanyika usiku, wakati nyimbo zinaimba tang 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 tang, akamachi, kumbe anamachi na Lea na hamachi na Rachel. Maandiko yanasema Rachel alikuwa ni mzuri, beautiful, lakini Lea alikuwa ana matatizo ya macho, anatoka mauchafu, matongotongo kwenye macho, alikuwa havutii. Na Nadhani ndio maana siku hizi watu tunatoa nafasi bwana harusi aweze kufunua utaji, atuambie ni yeye kabla ya kumaliza viapo. Sababu unaweza ukapigwa changala uso ukadhania umepata, kumbe umepatwa. Lakini pia ndio maana siku hizi tunasema wakati wa ile ibada, halo, wa Adventista wa Sabato, ibada zinaanza shule ya Sabato saa 2 nini kamili, darasa la walimu. Wanandoa mnanipata? Usikurupuke tu unaanza kuhubiri kabla ya darasa la nini la walimu. Au kina mama mpaka uanzie darasa la walimu ndipo kuja kuhubiri baadaye huduma kuu. Utasikia Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya. Oh haleluya. Amen. Nimebarikiwa sana katika somo la leo. Lazima uanze darasa la walimu. Ukimaliza darasa la walimu unakuja ile shule ya Sabato, inaanza uimbaji kwanza. Mnajifunza nyimbo za hapa na nini na pale, nyimbo mpya. Uwe na nyimbo mpya. Naongea na wale waliooa kwa sababu wao ni wachungaji na ndio wasimamizi wakuu wa shule ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nyimbo hizo, nyimbo zile ndoa za mwendokasi kule wananielewa. Zile kongwe zinaweza zisielewe, napiga wapi. Baada ya nyimbo inakuja shule ya Sabato mezani. Hapo kunakuwa kuna mambo mbalimbali, story za nchi za mbali, lakini kuna kipengele cha ukuziaji na maeneo ya kukuzia shule ya Sabato yako mangapi? Manne ndio maeneo makuu. Hata kule kwenye hotuba za nyumbani kuna maeneo makuu mangapi? Manne. Kanisa huwa linatoa maelekezo. Mama toa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ukuziaji unaendelea, bado mhubiri hajasimama kuhubiri. Hivi mnanielewa? Katulia, hata mjui mhubiri mwenyewe yuko wapi. Ukuziaji unaenda. Na kuzia kanisa mpaka likikaa vizuri. Bado utasikia lesson discussion. Wanajadili hapa na nini? Siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, mpaka kujifunza zaidi. Unamaliza ndipo unasikia kuna matangazo kwanza. Matangazo ni muhimu sana. Matangazo. Mhubiri wetu wa leo hatakuwa cha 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 cha. Baada hapo moyoni. Hivi anaimbaga mhubiri, linaimba kanisa. Anaimbaga mhubiri kanisa. Kanisa likishaimba ndio linamaanisha mhubiri aingie. Si ndio? Sasa mbona wewe mhubiri anasimamaga kabla kanisa lijaimba? Unavunja taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Zingatia utaratibu. Haleluya. Haleluya. Sasa katika hizo ibada zamani inaonekana walikuwa hawawashi taa. Tunapendekeza ibada zote taa ziwe zinawashwa. Tusifanye ibada gizani, utafikiri wapunga mapepo. Washa taa, mhubiri uweze kuwaona waumini vizuri, ili wanaposema oh haleluya, Bwana Yesu, oh haleluya, amen, unawaona, unajua somo limeeleweka ili umalize. Unazima taa. Ndio maana unakuta unamaliza somo kumbe watu hata ndo wako kwenye introduction. Kwa hiyo Lea akaolewa. Mwanaume huyu kwa sababu ilikuwa ndoa usiku, ni kana kwamba pia hakuwasha taa, anakuja kushtuka asubuhi. Hii mbona sio yeye? Mbona sio? Ndio anaenda kwa Labani, mbona umenidanganya? Umenidanganya. Anaambia sikiliza, hauwezi ukamchukua mdogo kabla ya mkubwa. Huyu mdogo umemtumikia miaka 7. Sasa sikiliza, huyu mkubwa ambaye ulimtumikia bila kujua, sasa unamtaka Rachel, tumika tena miaka mingapi? 7. 7 jumlisha 7. 10 na ngapi? Mtu akipenda, ukisikia kwamba unajua mchungaji, nimeshindwa kuoa, mahali kubwa hujapata demu unayempenda. Na kwa pia kwa jina la mamangu mzazi Enelika Lucas Mtokoma ambaye ninafanana naye. Huwa nawaambia nani kama mama? Mimi hapa. Sababu ukimuona hapo utajua ni mimi. Tofauti tu anavaa gauni, sketi, mimi navaa suruali. Yaani unalalamika eti mahali imekuwa kubwa. Sikiliza, wewe umefanikiwa kupenda binti kutoka familia ya mpagani, kwa maana wanaochukua mahali ni wapagani. Wape mahali yao. Kama umenielewa punga mkono.
Kama hutaki mahali, ona namna ukimpenda binti yangu mimi sichukui hela. Ya nini? Mimi nataka watu wapendane bwana, watu wapendane. Sasa wewe umempenda kwa mpagani, anataka mahali, unamnyima mahali. Na mwenzako ndio kitega uchumi hicho. Alafu ukute ni Msukuma, afu binti mwenyewe mweupe. Hapo anajua hapo ng'ombe 40, ng'ombe 60. Alafu unamwambia unajua, hebu nipunguzie. Unafikiri machinga huyo? Baba wa mtu mzima amezaa mtoto, naomba akupunguzie. Amekuwa machinga. Ushindi katika jina la Yesu. Yakobo akatumika miaka 7. Mwaka huu rais ametangaza kima cha chini cha mshahara ni shilingi ngapi? Laki ngapi? 500,000. Sasa zidisha 500,000 mara 12 inakuwa ngapi? Milioni 6. Milioni 6 mara 7 inakuwa ngapi? Milioni 70, milioni 42. Ndio mahali ambayo Yakobo alitoa. Napo tumechukulia kima cha nini? Yaani alitumika miaka 7, yaani halipwi, mshahara wake ndio mahali. Sababu semeoa ameenda kwenye nyumba ya mpagani, na wewe umeenda kwa mpagani, umepata demu mzuri nyumba ya mpagani, tekeleza, acha kulialia. Acha kulia. Lia, umeshindwa, nenda kaoe kwa washiriki ambao wameongoka, wanajua mahali ni upagani. Sasa umeenda bado hajajua mwenzako. Toa. Sasa tunaona baada ya miaka 7 ya kwanza, 7 ya pili, akatumika miaka mingine 6 kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa familia, uchumi wa familia yake. Na katika kutumika alielekezwa ya kuwa wewe utakuwa unachunga, watakapozaliwa wa madoadoa watakuwa wako. Ikawa wakizaliwa wengi wa madoadoa, Labani anageuza mshahara wa Yakobo. Na kila akigeuza, maandiko anasema Mungu aliendelea kumtetea. Yakobo akatajirika, Yakobo akatajirika. Na ukimfuatilia Yakobo, alihakikisha anakumbuka mapato yake yote. Hatimaye alirudisha zaka kwa uaminifu. Haleluya! Zaka yote kwa uaminifu. Kwa haijalishi mazingira uliyopo, kumbuka mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka, ni siri ya baraka. Haleluya. Leo tunaangalia tu lile tendo la Mungu kumwambia Yakobo aondoke aende nyumbani. Ni agizo la Mungu arudi kwao Kanaani, kule mahali ambapo alilelewa. Na mama na baba wakakubaliana, baba na wake zake wawili wakakubaliana. Baba, peleka nuru nyumbani katika familia yako, peleka nuru. Leo tuna akina baba ambao wanasahau kuwa wao ni makuhani. Yaani wanaona mambo yanaendaenda hovyo, hawakemei, hawaonyi, wanatafuta kuwa wa baba poa. Ukiwa baba poa, ninakuhakikishia utalia uzeeni. Utalia uzeeni. Utalia uzeeni. Kwa maana mtoto umleavyo ndivyo, na wahenga wanasema mkunje samaki akiwa mbichi. Yakobo akapeleka ujumbe ya kwamba jamani, Mungu wa mbinguni anataka tuondoke. Wito wa nitakwenda pamoja na familia ule wa mwaka jana, Yakobo aliubeba na akaondoka na familia. Wito wa kwenda na matumaini tupeleke ndani ya familia. Yakobo anapomwambia Rachel na Lea wakamkubalia. Changamoto inakuja, maandalizi, maandalizi. Changamoto inakuja, maandalizi. Ni kweli wito umetoka kwa Bwana, ni kweli tumeukubali, Lakini maandalizi ya kupokea wito wa nitakwenda nikimtumaini Yesu, maandalizi yakoje? Unafikiri ni kwa nini Bwana kupitia kanisa ameona atuletee kauli mbiu hii katika makambi haya? Ni kwa sababu familia nyingi hatuna matumaini na Yesu. Hatujajenga matumaini katika jina la Yesu Kristo. Tumejenga matumaini katika vitu vyetu. Sikia, Recho aliposikia kwamba kuna safari, maandalizi yake, Biblia inasema aliondoka akaingia katika hema ya baba yake, akapenyeza, akafanikiwa kuona miungu ya baba yake, akaibeba ile miungu ya baba yake. Alipoibeba akaificha. Yaani safari imeanzishwa na Mungu wa mbinguni. Maandalizi ya safari, Recho anajiandaa kwa safari iliyoanzishwa na Mungu, ambayo Mungu amesema mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe Yakobo na familia yako, utafika salama nyumbani kwenu, utafika salama. Recho hakuamini, akasema nichukue vimiungu vinisaidie katika safari. Ni kweli safari Mungu ameianzisha, lakini Recho hakuwa na matumaini katika Yesu. Recho anafanana na wale waumini ambao leo wako kanisani lakini wana virizi, wako kanisani lakini wana vipembe, wako kanisani lakini wana mazindiko ya kimila, wako kanisani lakini wana njia zao tofauti na maelekezo ya Biblia eti yawasaidie. Baadhi ya madhehebu wameongeza fungu ambalo haliko kwenye Biblia, jisaidie na yeye Mungu atakusaidia, jambo ambalo haliko katika Biblia. Recho alibeba miungu kuitikia wito wa nitakwenda. Wito wa nitakwenda. Wewe umebeba nini katika familia yako? Uliposikia ni mtume nani, ni mtume nani, ni mtume nani, ukasema mimi nitakwenda nikikutumainia Yesu. Umeondoka na nini? Umeondoka na nini? Kuna miungu gani ambayo bado imekuwa sehemu ya maisha yetu? Recho alichukua visanamu. Kiendelea kusoma, wambea walikuwepo toka zamani. Maandiko yanasema wambea walikuwepo toka zamani. Unajua kina mama wanasifika kwa umbea. Japo siku hizi kuna wanaume wanawake wapo pia. Kuna vibaba pia vimbea, yani kababa kabisa kamevaa suruali, ila kwa sababu ya mayai ya kisasa kameathirika, kana homoni za kike. Kambea. Kanashughulika na mambo ya watu. Tutaona somo la kesho. Kesho nataka nishughulike na habari ya kazi, kutafuta hela, hela. Siniambie Mungu najua aliumba wengine maskini ulikuwepo, acha umbea. Acha umbea. Ulikuwepo ukaambiwa wewe ndio kwamba maskini watatokea Rombo. Shindwa katika jina la Yesu. Hey, kusema wengine ni maskini umeambia ni wewe. Si usome tu kwamba wengine ni maskini, wengine. Kwani wamekwambia wewe? Watoto muangalie kwa sababu wanaweza wakasababisha tukapotea hewani ghafla. Kesho tutaangalia. Lakini leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo baada ya Recho kuchukua vimiungu na kujikausha, yani amejikausha tu, Kimkuta kanisani, tende kwa Yesu, mimi na wewe, njia atonya tu ijue we. Anaimba kwa raha, ameficha kailizi kake, amevaa kailizi huku, amepiga kailizi, kampiga mtoto wake ilizi mikononi, kamvalisha bonge la kufuli hapa. Eyo macho oni na mwenyewe hapa asema njo, anakuita wewe, anaita ilizi. Na bado eti unasikia, unajua bibi yake, huyo mtoto ni wa bibi, ni wa kwako. Na kuuliza, huyo mtoto ambaye umemuacha akavaa ilizi ni wa bibi yako, ni wa kwako? Mungu atakuuliza, liko wapi lile kundi lako dogo? Unasema alipoenda kwa bibi yake akamvisha. Mtoe katika jina la Yesu, mtoe. Labani akiwa kule malishoni, wambea wakampelekea habari. Nimwambie kuna wambea. Kina mama na wasifu ni wambea kwa mambo ya watu. Hamna mama mbea kwa mambo yake. Kwa pia kwa jina la mama yangu mzazi Enelika Lucas Mtokoma. Hakuna mama mbea kwa mambo yake. Wamama ni wasiri. Unaweza ukalea mtoto ambaye sio wako na ukajua ni wako. Cheze na mwanamke. Cheze na mwanamke. Mtu aliyeongea na nyoka usimchukulie poa. Ni hatari. Ni hatari. Yaani ukimkuta mama anaongea utasikia fulani anatoka na mzee wa kanisa. Muulize, na wewe unatoka na nani? Huwezi ukajua watu wanaotoka kama na wewe hautoki. Narudia, huwezi ukajua wanaotoka kama na wewe hautoki, kwa maana huwa mnakutana kwenye mitoko. Tuambie, na wewe unatoka na nani? Naomba wazee wa kanisa muwe makini na hawa wambea hawa. Hawa wambea hawa ambao hawako tayari kutumia Mathayo 18. Mathayo 18 inasema wewe ushughulike na muhusika, sio msemeseme. Mama fulani anatoka na mzee fulani, muulize na wewe unatoka na nani? Haiwezekani ukajua wanaotoka ikiwa na wewe pia sio mtu wa mitoko. Nafuatilia vizuri, vimama vimbea ni vimalaya. Hamjavigundua tu, ni vimalaya. Siku mkigundua mtashangaa sana. Hey, watu wa Mungu, kanisa limechafuka sana. Yaani huyu mama anatuaibisha. Yaani maana yake ni kwamba huyu mama anatoka kizembe mpaka watu wanaona yeye ni mtaalamu. Ndio anachowaambia. Yaani kwamba huyu anatuaibisha watokaji, anatuaibisha. Mimi ni mtokaji mtaalam. Anatokaji kizembezembe hivi? Ndio maana yake. Mbaneni kwenye baraza tuambie unachomoka na nani. Wanaume hawana shida. Mwanamume mwenye shida batuni kwa sababu ya mayai, makuku ya kisasa haya. Mimi nawasifu wanaume. Vijana mko hapa. Hivi vijana ambao hamjaoa msimame. Kama hujaoa na kuolewa simama. Najua mtachelewa. Unajua inawasumbua nini? Ajiuliza hivi, ile jana usiku nilikuwa naolewa au nilikuwa nafanya nini? Unajua siku hizi kuna ndoa zile za part time yani. Sasa ajiuliza hivi pasa hivi. Pale anasema kuoa hata kama niligongwa mara moja ndio umeoa nimeolewa. Ndio maana mmechelewa. Sijali, katika makambi haya fanya maungamo, uanze upya. Simameni hivyo hivyo. Mbona wadada wachache? Hebu wadada mikono juu. Jamaa wataoa wapi? Wadada wote mmeolewa? Au wadada ni waaminifu, mmekumbuka kwenye kombolela uliolewa, ukaachika, mchezo wa kujificha ukaolewa, ukaachika, mdada mmoja, afu wakaka wote hao. Simtamua huyu mdada. Mdada una bahati, una opportunity, fursa. Wanaume 20 na ngapi? Wadada hamna. Kina dada nataka niwape siri, simameni. Kawaida ya vijana wa kiume sio wambea kwa mambo ya watu. Kijana wa kiume akitembea na wewe anaenda kusimulia. Anasema pale nimepita, pale nimepita, na wewe anakuheshimu. Ila mwingine utasikia pale nimegonga, pale napa nimegonga, pale napa nimegonga, pale napa nimegonga. Ndio tabia ya vijana wa kiume. Wao ni wambea kwa mambo yao.
Taka binti uolewe, usijiachie kwa kijana yeyote, wataambizana. Ukimpata yule binti umepata mke. Mimi nimetongoza na mbinu zangu zote, yani na utaalamu wangu wote wa kusema mistari pale nimekwama, watakupongeza. Ila kama amekugonga atasimulia, eti mtoto pale nishagonga. Pale hamna jipya. Pale hamna jipya, kaeni. Kina dada msikubali kugongwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa sababu kina kaka ni watu wanaotoa siri. Unajua mama wangekuwa si wasiri wa mambo yao ingekuwa balaa. Yaani hapa tuseme kila mama aliyetongozwa hapa amseme aliyemtongoza hapa kanisani, atabakia mtu. Tuseme ukweli kina mama. Basi Mungu awasaidie, muendelee kunyamaza hivyo hivyo. Hey, kuna watu wanatongoza yani anatongoza yani anatongoza hapa, anatongoza hapa, anatongoza hapa. Sasa yeye akikubaliwa kote anakuwaje? Kwa wambea walikuwepo. Hawa wambea tunawaona katika mtaa wa Rombo, hawa ni washamba tu, ni waigizaji. Walikuwepo wambea waliotoka mwendo mrefu, karibia kama sio mwendo wa siku mbili au ngapi, wakakimbia kwenye malisho, wakamwambia Labani, Labani, Yakobo kaondoka, Yakobo kaondoka. Unajua mbea hata huwa walipwi. Kuna mbea mmoja kwenye baraza la kanisa tumeenda zamani, wakati kuna ajenda ya mengineyo, si mpaka sasa hivi huku nyewe mnayo. Eti mnaanza baraza mnafika mpaka mwisho, jamani kama kuna mtu ana lolote akachomoka. Wapendwa, dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Ukianza kusikia dunia imekwisha, huyo jamaa yeye ndo aliyeisha. Halo? Yeye ndo kafanyaje? Nilipokuwa napita, watu wa Mungu. Oh, Mungu atusaidie vijana wetu. Nilipita katika dirisha, mnamjua binti fulani. Nilipopita nikasikia kelele zisizo za kawaida, na najua hajaolewa. Nikasogea, nikasogea, nikachungulia, nikaona live. Sasa alikutana na mchungaji ambaye sitaki umbea. Nikamwambia, mzee, yaani tatizo lako ni nini? Yule binti alikunyima nini? Yaani unawezaje kuanza kumfuatilia mtu mpaka madirishani kama hakukunyima? Yaani una wivu gani kiasi cha kukufanya yaani unamfuatilia? Haiwezekani kwenye dirisha, unapitaje kwenye dirisha la binti? Nikamwambia huyu ulikuwa unamtaka. Nikamkazia macho. Akawa mpole. Baadaye kuja kufuatilia, sio tu alikuwa anamtaka, alikuwa mtu wake. Kwa alikuwa anaumia kuona mbona hatulii na yeye tu. Yaani huyu jamaa na mke wake, lakini bado anachepuka na vibinti. Kuna wazee wa ajabu duniani kwani hawajafika. Yaani ana mke lakini bado anatoka toka na vibinti, vibinti, vibinti. Mnakaa baraza la kanisa unakuta amekasirika kweli, amedhalilisha kanisa. Hajadhalilisha kanisa, amemdhalilisha yeye. Kwa maana ni demu wake, sasa amechepuka na mwingine. Tukamchukulia hatua. Na uzuri yule binti alikuwa mtu mzuri, alisema jamani mimi nina hilo tatizo, mniombee. Ila huyu jamaa tumeanza naye muda mrefu sana. Na bahati mbaya na mke wake naye alikuwepo hapo. Tukaanza kumpepea mke wake, nampepea. Naambia mama, jipe moyo. Jipe moyo. Ni Mungu ameamua kuyafunua haya. Haleluya. Haleluya. Wambea. Kwa Labani anatoka cha kwanza baada ya kusikia umbea ya kuwa Yakobo kaondoka na mabinti zake, Labani cha kwanza alifika na kuingia kwenye hema lake kuangalia miungu yake ipo. Alipoona miungu yake haipo, Labani akasafiri yapata siku 4. Maandiko yanasema akawakuta wale Yakobo amepiga hema katika mlima wa Gileadi, wamepiga pale hema. Yakobo anafika.
Anafika hapo, anapofika anaanza kumwambia, not Yakobo, Labani anafika anamwambia Yakobo, ni kwa nini umeniadaa? Mbona umeondoka kwa siri? Hata haukuniacha niwaage watoto wangu, niwaage kwa sherehe, niwaage kwa kuwapigia vinanda, ngoma, niwabusu wanangu. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kumbe ni kelele tu. Tatizo ni miungu iliyochukuliwa. Tatizo haikuwa watoto walioondoka bila kuagana na baba yao. Lakini Mungu wa mbinguni alimtokea akamwambia, unamwendea Yakobo, safari ya Yakobo nimeianzisha mimi, mimi ndiye niliyeianzisha. Usimnenee neno la heri wala la shari. Labani akamwambia, ningekufanyia jambo lakini Mungu amenikataza. Ni kweli umeondoka kwa sababu umekumbuka nyumba ya baba yako. Ni kwa nini umeichukua miungu yangu? Ni kwa nini Yakobo umeichukua miungu yangu? Yakobo alipoambiwa, akijua ya kuwa safari ile ilianza kwa maombi, safari ile inaendeshwa na Mungu, na akaamini wake zake wote walipomwambia fanya kama Bwana alivyosema, akajua yuko naye yuko pamoja nao. Akamwambia Labani, chunguza, pita, ukiona miungu yako katika hema yoyote utakayemkuta naye na asiishi, maana yake afe. Yakobo hajui mwenye miungu ni kile, ni mke wake kipenzi. Unajua, nimefuatilia wanawake wazuri wazuri wana matatizo, sio huku kwenu. Wanawake wazuri wazuri wana matatizo, sio huku. Wa huku naona hambo hambo, wasukuma wanasema mna nafuu, mule hambo hambo. Hey. Yaani wewe ni mzuri, miungu ya nini? Mimi nikategemea Lea angetafuta miungu ili amteke, ateke mapenzi ya nani? Ya Yakobo, ambaye Yakobo hakumpenda. Nikategemea, yani kuna vimama ukikacheki hivi kama malaika, uliza nyumbani. Yaani watu wanampongeza mwanamume, umeoa. Hajaoa, ana mwanamke wa kupigia picha. Yaani kuna wanawake wengine ni wa kupigia picha. Ukiweka kwenye frame unasema, hey, kama kuna watu walioa ni huyu. Ila ndani baba analia asubuhi mpaka nini? Hawako Rombo hao. Mimi nasema tu huko kwingine. Haleluya. Haleluya. Sasa Yakobo bila kujua anatoa tamko la kuwa ukimkuta afe. Kesi ikaanza. Kumbe Labani naye alikuwa anamwamini Rachel. Nimegundua mtu ukimpenda unamwamini. Mtu ukimpenda unamwamini. Ukiona mme wako ana mashaka na wewe hakupendi. Ukiona mme wako ana mashaka na wewe hakupendi. Ukiona mke wako ana mashaka na wewe hakupendi. Narudia, napigilia msumari. Ukiona mke wako ana mashaka na wewe hakupendi. Mtu anayekupenda anakuamini. Leo ndoa zina changamoto ni kwa sababu upendo haupo. Ulisimama na nani pale? Mbona wakati unaimbisha ulitabasamu? Sasa ulitaka akasirike. Umesikia yuko vitani? Shindo katika jina. Hayuko vitani pale. Yuko anamsifu nani? Mbona unaimbisha hivi kuna kademu kakakuangalia, niambie yule mna nini naye? Nilipoangalia mkagongana macho mkatabasamu. Niambie mama unahangaika, tulia, jiamini wewe utakufa na pressure. Alafu ukiwa na pressure ndio wenzako wanajivinjari. Leo niliwaambia ndoa za mwendokasi. Unapoingia kwenye uwanja wa mpira kuna watu 10 na ngapi wako uwanjani? Kila timu inakuwa na wangapi? 11 11. Lakini kuna vijamaa vinazungukaga uwanja. Mnavijua vile? Mnavijua? Unafikia vina malengo. Vinaitwa vinani vile? Msijifanye mjui mpira hapa. Vinaitwa vinani vile? Au vinaitwa visabu. Si ndio visabu vile? Kazi yao ni nini? Wanasubiria mtu akianguka kule ndani, anapotoka aingie. Katika ndoa pia kuna visabu. Yaani katika ndoa kuna visabu. Nakwambia wewe mwanaume, katika ndoa kuna visabu. Nakwambia mwanamke, katika ndoa kuna visabu. Wanatroti tu, wanasikiliza mambo ya ndani ya nyumba.
Mimi nitakurudisha kwenu. Vinasema mrudishe. Tuko hapa tunamdaka. Kama mama anakuambia mimi narudi kwetu, narudi kwetu. Vidada vinavyotroti vinasubiria urudi kwenu. Toka uone tunaingia. Toka uone tunaingia. Wapendwa, ndoa ni lazima mama upambane kuilinda ndoa yako. Baba pambana, acha kelele kelele. Unawafaidisha wanaozunguka kutafuta mme wako, wanaozunguka kutafuta mke wako. Yani katika maisha ya ndoa wewe unapiga makelele, mwana mwenyewe suruali. Wanasema wewe tuachie suruali, sisi hata suruali hatuna. Tuachie sisi hata mwanamume suruali hatuna. Mshukuru Mungu angalau na mwanamume wa design hiyo, mpeleke kwenye magoti. Acha kelele katika jina la Yesu. Nasema acha kelele katika jina la Yesu. Wewe baba una mwanamke wa design hiyo, mshukuru Mungu, acha kelele. Natamani makambi haya yakiisha, kila mmoja ajue kichaa cha mwenzake, alafu asimchokoze. Haleluya. Jua kichaa cha mwenzako kimelalia wapi? Kikilala huku wewe pita huku, kikilalia huku wewe pita huku. Siku zifanyaje? Siku zifanyaje? Siku ziende. Wapendwa, Labani kwa upendo hakuanza kukagua hema ya Rachel. Alikuwa anampenda. Alikuwa anamwamini. Mtu kimpenda unamwamini. Mtu kimpenda unamwamini. Yaani anaweza kalala nyumba moja mme wako na binti, hauna mashaka kwa sababu unampenda. Na kwa taarifa yako, mashaka hata kama mume wako ni mwaminifu, hayo mashaka unayoyasema yanamfanya asiwe mwaminifu. Funga mdomo wako. Acha kuongea mawazo. Ndio maana Mungu akaweka moyo, mengine ya moyoni, mengine ya nje. Wewe ya moyoni unatoa nje. Akili zimu. Wabenda tunasema ulina luhala, ulimgaya luhala, yani hakuna kitu. Mama yangu anakwambia ziko 9. Mama anaamini akili zikikamilika ni 10 kama amri 10 za Mungu. Utasikia wewe mwanangu Haruni, umefanyaje? Mbona umemwaga maji hapa? Ziko 9 nini? Manake kuna moja imepungua, amri moja imevunjika. Labani akaanza hema ya Lea, akahangaika, akaja hema ya Yakobo, akaja hema ya wajakazi, mwisho anamalizia hema ya Rachel, mtoto wake kipenzi, mtoto beautiful. Yule mtoto ni mtaalam. Yaani kuna watu ni wataalam, wana vimiungu ila ni wataalam. Akachukua matandiko ya ngamia, akachukua vinyago vile visanamu, akaweka chini ya matandiko, akakaa. Babake anafika, ambia bwana wangu asijakakasirika, nimeshikwa na mambo ya kike. Anamwambia nimeenda kwenye utalii kule mwezini. Labani alienda peke yake. Binti amekwambia niko kwenye utalii, utafanya nini? Utamwambia simama nikukague? Huyu akaondoka. Na zamani kulikuwa hamna, hakuna hata pampers. Kwa hiyo akaondoka zake. Zamani kulikuwa kuna pampers. Kwa hiyo mzee akaondoka taratibu kwa uhakika. Na nikuhakikishie, ile miungu ambayo Rachel aliikalia ilienda kuwa mateso katika safari ya Yakobo. Ilitesa familia ya Yakobo. Ile miungu ambayo Rachel aliificha ilipelekea walipofika Shekemu. Unapoangalia sura ya 35 ya Mwanzo, wakiwa Shekemu, tunaona Dina binti yake Yakobo akabikiriwa. Biblia inasema akabikiriwa. Wako Shekemu, akabikiriwa na Shekemu. Kuna wakati miungu iliyobebwa na mama katika familia inapelekea watoto waharibike. Watoto wako wanaharibika kwa sababu ya miungu ulioibeba baba. Miungu, masanamu, ibada ya sanamu inapelekea watoto wako waharibike. Fanya matengenezo katika jina la Yesu. Katika Mwanzo sura ya 35 ndipo Bwana akamwambia, panda uende Betheli, na ili ujue kwamba walikuwa na miungu. Yakobo akaiambia familia, ondoeni miungu yote ya kigeni iliyo kati yenu, mkajitakase, kwa maana tunakwenda kukutana na nani? Kutana na Bwana. Katika masaa ya mchana swali linakuja, Ni kwa nini? Ni kweli unatamani kwenda mbinguni, ni kweli umeitikia wito wa safari ya kwenda mbinguni, lakini mbona umeiba miungu? Wagalatia sura ile ya 5 ukianzia fungu la 19 na kuendelea, utakutana na miungu ambayo leo Wakristo tunaibeba miungu na bado tunajiita ni Wakristo. Bwana anauliza, amini shetani anauliza. Kumbuka hapa Labani anasimama upande wa shetani, anadai miungu yake. Siku ya mwisho Roho Nabii anasema kwamba wakati Musa anafufuliwa, shetani aling'ang'ana kumzuia kwamba huyo asifufuliwe kwa sababu ana dhambi. Ndipo akaambiwa kama Musa alitubu, Musa aliungama. Yaani dhambi hizi zitakuja kutuzuia. Umebeba miungu gani katika safari ya kwenda mbinguni? Umekalia nini? Recho amekalia sanamu na anamwambia baba yake ya kwamba nimeshikwa na mambo ya kike. Leo kuna watu ambao wana miungu mbalimbali ya kimila, lakini utasikia sisi Wajita, sisi Wakuria ni wakali, usicheze na mimi, nitakupiga, usicheze na mimi, hasira zangu zikiamka. Yani anatambia miungu, anatambia dhambi, na bado yuko katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana katika makambi haya anapita kukagua. Ninapendekeza tusiikalie, tusiifiche, tuiache Yesu atusafishe. Anasema katika Wagalatia sura ya 5, matendo ya mwili ndio haya. Ameorodhesha kwa sababu ya muda, tutasoma kwa wakati wako. Uchafu, uchafu. Kuna watu hawaogi, kuna watu wanakula nguruwe, wanakula panya konokono. Uchafu. Amezungumza habari ya uchawi, amezungumza habari ya fitina. Yani kuna watu ni wafitinifu. Yani kuna watu, yani akikutana na mke wako atampa tu jambo ili awagonganishe. Yani ni mfitinifu, ni balaa. Alafu kuna watu wengine hawapendi suluhu. Kuna miungu ya kutokupenda suluhu. Bwana anasema kubali leo, inuka katika makambi haya, inuka utakaswe katika jina la Yesu. Kumekuwa na uchawi, kumekuwa na ulevi. Kuna watu ni walevi, kuna watu ni walevi, yani kuna watu ni walevi, yani nguo zake zote perfume ni pombe, yani akipumua pombe, akipumulia huku chini pombe, akipumulia huku juu pombe, akitoka jasho pombe. Bwana anasema hayo matendo ya mwili yatatupeleka motoni. Hatuwezi kuwa na sehemu katika ufalme wa Bwana. Katika ibada ya mchana wa leo, nina swali kwako. Uko tayari makambi haya yatumike kwa ajili ya utakaso? Je, uko tayari kuinuka ili miungu yako itolewe? Uko tayari kusarenda maisha yako na tabia zako za asili? Uzinzi, uasherati. Kuna watu ni wazinzi. Yani kuna vibaba vinazini mpaka kakitembea kanaenda hivi, yani mwili umeisha. Na bado bwana kanatokea tu watu, I love you. Na shida ya mapenzi bwana, kila mtu anajua Kiingereza. Ukimpa mtihani F. Hapo najiulizaga sana, nitauliza walimu wa English. Yaani mapenzi na ulevi. Mtu akielewa utasikia yes, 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 no, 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 no. Yes, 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 yes. How are you? How are you? Mpe mtihani F. Katika masaa haya Bwana yupo kupita kukagua. Tukichelewa tukaacha mpaka siku Yesu atakapokuja, tutaangamia. Kwa maana shetani atatung'ang'ania. Atasema tuna vitu vyetu, tuna vitu vyake. Atasema tuna vitu vyake, kama ambavyo alimng'ang'ania Musa. Bahati nzuri Musa alikuwa ameungama. Ninapendekeza leo ungama, umekalia nini? Kuna watu leo katika maisha ya Ukristo wamekalia umbea, wamekalia fitina, wamekalia wizi wa zaka na sadaka, wanatafuna. Unajua zaka hizi wanakula wachungaji, utaka ale nani? Niliwaambia Hakuna mchungaji bwege. Kwa taarifa yako, mimi ukinipa likizo miezi miwili tu nakuwa milionea. Unajua mnatuchukulia poa kama vile tuna mwelekeo hivi. Mungu awasamee. Kama sisi tunaishi kwa hela zenu hizo. Zaka na sadaka ni tendo la ibada, ni tendo la ibada kwa Mungu wako. Hata sisi tunarudisha zaka, tunatoa sadaka. Acha kuongea ongea utafikiri hivi mnatuonaje jamani? Mimi mwandishi wa habari by profession. Sio kubahatisha, nimesomea. Nimepiga masters yangu ya human resource, hivi nafanya PhD ya human resource. Au nikaombe kazi ya halmashauri, ndio mtasema huku tunakuja kwa sababu tumeitwa. Mchungaji Mramba ni mwalimu na vitu vingine. Wachungaji hao wana vitu, haleluya. Wana vitu, haleluya. Wana vitu, haleluya. Wamekuja kwa sababu Bwana amewatuma. Na niwaambie, hatutanyamaza kwa sababu dini ya kweli na ibada ya kweli inakamilishwa na matoleo. Haujatoa, haujaabudu, umejifurahisha. Yaani umekuja kupasha moto viti vya makambi. Ikiwa namwambia Mungu nisaidie, kuna kasanamu fulani nimekuwa nikikakalia. Hauna haja ya kumwambia mchungaji yoyote, wewe unakajua. Wengine hapa kina baba wana michepuko, akija hapa amekauka kabisa. Utasikia Bwana ni mwema wakati wote, tabasamu. Kanuni ya Mkristo, tunatabasamu na nani? Mke mdogo. Kuna baba hapa kwenu sidhani kama umefika. Umefika mpaka huko kwenye baridi huko. Yaani kuta ametulia hivi. Na wengine nao humu humu ndani. Naomba nitangaze kina mama. Kina mama ninyi mngeamua kukomesha uzinzi mngeweza. Shida yenu nyinyi ni wanafiki. Kina mama nyinyi ni wanafiki. Anakuja mwanaume, unajua ana mke, unamkubali. Si mnafiki wewe? Kina mama mngekuwa na umoja, dunia hii ingepona. Unashangaa mama, shoga yako, shoga yako kabisa. Mmeamkaje? Ndio anachukua mume wako. Hii kina mama nyie, ambacho na wasifu tu, mnatoa zaka kuliko wanaume na sadaka. Ila pia kwenye maubatizo mnaongoza. Hilo nalo mliache sasa. Kama kuna mwanamke yuko hapa ni mke aliyeingilia ndoa ya mtu katika makambi haya, toka! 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 Useme mchungaji unajua amenitongoza mwenyewe. Ulijua ya kuwa ni mume wa mtu, toka. Na nikuhakikishie mbingu hautaziona, utasikia tu kwenye redio Rombo. Watu wakienda wapi? Huyo mwanamume muokoe, mwambie rudi kwa mke wako wa kwanza, na wewe mwanaume rudi njia kuu. Kwa taarifa yako unatafuta kufa. Mke wa pili huwa anatafuta hela, wala sio upendo. Ndio nakwambia, mke wa pili huwa anatafuta hela, maokoto. Rudi kwa mke wako wa kwanza ambaye atakutunza mpaka mauti. Na ndugu yangu mmoja nilimshauri wakati anataka kuacha mke wake wa kwanza, huelewi huyu kichaa huyu si nini nini. Alipooa haikuchukua muda, miezi mitatu tu, mdogo wangu, si nifanyaje? Hili nililonalo hili ni bora yule. Mimi nakwambia kichaa unayemjua ni bora kuliko kichaa usiyemjua. Ikiwa namwambia Mungu, naomba katika ibada ya leo kale kamiungu kangu ambako bado nimekatunza kaondoe. Simama. Simama tunapokwenda kuomba. Na leo nitamwalika mchungaji Sukums Emilio, kama nitakosea utanisamehe, atakuja hapa kutuombea. Na hili litawezekana ikiwa utaamua kwa dhati kumwambia Bwana, niondoleka uzinzi haka. Yaani una mke nyumbani unatoka, wewe ni binti hujaolewa, olewa basi, tuandikishe ndoa yako hapa, tuifunge ndoa yako. Acha kutoka toka, unajiharibia baraka. Acha kuchanganya changanya wanaume, utafikiri kuku. Leo ana jogo huyu, kesho jogo huyu, kesho jogo huyu. Unajua kujua ili yai baba yake ni nani? Mungu aturehemu. Tumishi, tuombe.
Mungu aweze kuondoa miungu yote ambayo itatuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kanisa, ninaomba tufunike macho yetu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umemtumia mtumishi wako Pastor Haruni Kikiwa. Jina lako litukuzwe sana kwa ajili ya ujumbe wa mchana wa leo. Ujumbe wa mchana wa leo umegusa kila maisha ya kila mmoja wetu, Mwokozi wa ulimwengu. Na kwa sababu umetugusa, tunaamini kwamba Bwana unatupenda. Na kwa sababu unatupenda Bwana, tunaomba rehema mbele za uso wako. Mrehemu yule mama, mrehemu yule baba, mrehemu yule kijana wa kike na wa kiume, mrehemu kila mmoja kwa ajili ya rehema na utukufu wako Bwana. Ninaomba sasa ukambariki mtumishi wako, neema yako Yesu ikamtie nguvu. Familia yake Bwana, naomba ukailinde. Katika huduma yake Bwana, endelea kumpaka mafuta. Baba, asante sana. Kila mmoja aliyesikia ujumbe wa mchana wa leo, ninaomba Bwana akajengwe, akafanye matengenezo, nyumba zetu zikapone, waume zetu wakapone, wake zetu wakapone, vijana wetu wa kike na wa kiume wakapone. Baba, sasa ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, naomba ukawaguse kwa mkono wako ulio hodari, mkono wako usioonekana. Naomba ukamguse yule baba ambaye ni mgonjwa, mkono wako usioonekana tena ule ambao wenye nguvu za kuponya, ukamponye yule baba, yule kijana na yule binti kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya makambi haya, Mwokozi wa ulimwengu, tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kufanya marekebisho ya maisha yetu ya kiroho pamoja na wewe, ili kwamba Bwana ukatuinue tena. Mchana wa leo tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Basi mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tumefikia mwisho wa ibada ya mchana wa leo. Tukukaribishe katika vipindi vya baadaye mara baada ya mapumziko. Lakini ikiwa mahali popote ulipo unatamani kumpokea Yesu, wasiliana nasi kwa namba 0763797476, 0763